Make it clear, Nyanzas are not happy. I don't know why he's stating that Homa Bay is happy. You cannot state Homa Bay is happy na hata hatujafika financial year ya kurate kwamba what has been done in Homa Bay. Hauwezi tuambia kwamba you are happy in Homa Bay with only visit of the president mara tatu. It does not make any economical sense. Hiyo ni ile tu ya happy happy ya kwamba the president has visited us. Even alitembelea Siaya. Niliona 3 days after 3 days kutembelea Siaya. Siaya people are very happy. They were very happy. And I don't know whether nikiwa visited by the president and I sleep hungry, I can be that happy. Bora tu president amenitembelea, amekuja kwetu, hakuna kitu ameleta. And let me tell you something. This is something that is real. Raila Amolo Odinga never adds any value to the county government whenever he visits. I have evidence, even in Siaya County. Whenever you go to any county event, you ask for maybe compensation, we call it. They tell you that huyu mtu hajaleta pesa hapa, ni kuchukua, amefanya nini? Amechukua. Let us make things clear. You do not need the approval of the government, of the president. You do not need the approval of the president as a leader to develop your county or your constituency. You do not need an approval kwamba an MP lazima tembee na William Samoei Ruto ndio kwao develop. I'm very disappointed with Nyanza people. Kwamba unasema kwamba Ruto alienda Nyanza, so what? What? Kama alienda huko, so what? And whatever Raila is telling us that amepeana 5 acres of land, everyone here knows that in the next 50 years itakuwa the Odinga's family land, itakuwa hivyo. And nobody will disclaim that thing. Let the government land. Serikali iko na shamba kubwa sana, watumie. Raila Amolo Odinga waache kutupima akili kwamba we are short of land, you donate 5 acres of land. Na kuna watu wenye wako shortage of land kwa hiyo penye alipeana hiyo shamba. Mbona angepea tu mtu individual? Mbona aseme amepea government? Kwa nini? Tuache kupimwa akili kama wananchi. Mtu akifanya kazi afanye kazi na Kenya alipewa. Tunaambiwa MP wa kwetu anatuambia kwamba naenda kwa president kufanya nini? Kuleta development. The constitution does not tell us that. The constitution states that ukishakuwa allocated somewhere na umekuwa sworn in, you have the privilege that na everything is within your power to make sure umedeliver hiyo kitu. Our leaders wanatupima akili kwa ground kwamba Mr. President amesema. Mr. President is not the constitution. Mr. President is just somebody who heads the government. And anything that is being said by the government, yeye ndiye ana head. Sasa tusipimane akili kwa hiyo. And then on Gen Z movement, I want to address this one to Morara first. Hanifa and Kasamuel, you guys mean shit to us.
Yes.
You guys, you don't mean shit to us because you are helping us with nothing. Mnatusiana kwa social media, especially Hanifa. You don't have any moral value. So how can you become a leader? This is not Afghanistan. This is not Palestine, my friend. I know unatoka Isili, you are used to violent blood. But this is Kenya, Hanifa. And this is, let us maintain the peace that is in this nation as far as we are Kenyans. Kwa sababu Kenya ni home. Hizi vitu zenye kina Hanifa na kina Kasamuel na kina Morara wanasema tuendeni street, tuendeni street, waende na mababu zao na manyanya zao nje.
Hapo umeongea.
Na tukue reasonable people in this nation. Na when it comes to voting 2027, let me tell you the truth. Kama tuna msimamo wowote, Ruto atarudi kwa kiti. And that one you must know. Asanteni sana.